Wakina Salma.
Demu wako.
Ah, wanatuulizia huku kama vipi. Vipi Munira bado amelala?
Bora amelala mpaka saa 3.
Hey, imani kama tendekezo kweli nyumbani. Vipi lakini leo si tumsaidie angalau akiamka pia apate tumepika pika chai.
Mbona msaidie?
Sasa wewe mimi nikimsaidia
Una mchezo.
naweza kwa shemeji basi.
Shemeji.
Eh? Tumsaidie naye leo angalau pia akiamka pale tumemsaidia kwa kitu.
Ndio huyo mwenyewe.
Ah, lala sana kweli mtoto naye.
Vipi?
Munira. Munira. Munira vipi? Wauma. Kama uma sema kuchukulia dawa basi.
Inuka basi tuambie.
Jana usiku nilipokuwa chumbani, nilipokuwa nimelala, nilisikia sauti zikiniita. Nilipotoka kwa sehemu hapa hivi niliona mtu akicheza lakini hana kichwa sehemu hapa hivi.
Wasikia Almasi?
Nendeni nyumbani.
Unayosema ya kweli Munira?
Nendeni nyumbani.
Angalia, angalia Almasi. Itabidi tuende nyumbani kweli kwa sababu gani? Huko nyumbani kwenyewe hatukuaga.
Eh?
Hatukuaga nyumbani, tufanya kujikurupukia tukaja huku.
Ah, ah, ah. Fiki, hata nyumbani hamkuaga. Ah. Sasa sikizeni, sawa? Kama bado kuna mauzauza bado mimi sitakubali hili jambo. Tusipotezeni hata dakika 5, kila mtu achukue chake chake.
Ndio, inuka.
Mimi hata sioni haja kuoga hapa.
Sawa. Inuka tuchukue vitu.
Hivi nikivaa viatu tayari mimi niko sawa, twaenda. Munira, harakisha bana, watuchelewesha. Harakisha, harakisha. Kunini?
Nimepotea gani?
Eh?
Nimepotea.
Eh, Fiki. Itakuwaje sasa? Ah. Eh, Munira. Hebu ngoja. Ya simu tupate usaidizi. Network.
Network.
Network, hebu jaribu yako.
Hii sidhani kama ina network ile.
Ah, Munira. Harakisha harakisha basi na yako.
Nikirukia nayo haishiki, network haishiki.
Du! Itakuwaje sasa? Mm. Sasa tufanyeni hivi. Twendeni hivyo hivyo, tutapata usaidizi mbele. Ama msemaje? Twendeni. Kunini?
Wapi? Wapi Munira? Sijui. Munira! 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 Munira!
Fiki!
Munira, jikaze mama. Munira, usiseme hivyo, usiseme hivyo tafadhali, jibidishe twendeni.
Twendeni, mimi nitakuja.
Fikiria giza limetupata hapa huku. Alafu na venye kulivyo.
Munira, usiseme hivyo, usiseme hivyo tafadhali.
Wewe simama tu twende huku mbele tuweza tukapata msaada wowote.
Kwenda hapo. Mimi nitakuja.
Munira, twende twende Munira bana.
Simama twende na dada. Simama twende. Leo tukibaki baki huku huku ndo tunazidi kupotea.
Habari yenu vijana.
Nzuri.
Mimi mjomba wake Munira na Fiki, nilikuwa nimekuja hapa kuwaulizia kama wamefika.
Mm.
Fiki na Munira tuna siku mbili tatu hatujawaona.
Fiki na Mira ni marafiki zetu kweli, lakini yaani tokea juzi bado hatujaona. Kwani vipi, kulikoni?
Kuna siku mbili hatujawaona na mama yoyo watafuta sana.
Na mlitoa taarifa zote kwa polisi ama nani ama kwa mzee wa mtaa?
Bado nilikuwa najauliza nyinyi nijue kama hawajafika ndo niende nipige ripoti.
Sisi yaani tukipata taarifa yoyote kuwahusu tutakujulisha. Wewe si umesema ni mjomba wao?
Kabisa.
Sasa sisi tukipata taarifa yoyote tutakutafuta.
Sawa basi, lakini wakifika hapa wambieni mjomba wangu hapa wawatafuta.
Mm.
Mamake ndo kule hashikiki kabisa.
Sawa.
Sawa,
Sisi tukiona taarifa yoyote tutakwambia.
msisahau.
Sawa, hatuwezi sahau.
Hatuwezi sahau.
Sawa vijana.
Sawa.
Nasikiaje ya maji? Munira, hautakunywa maji?
Almasi, hivi ilikuwaje mpaka ukaishi mjini bila wazazi? Kwa maana twajutia sana sisi kuunga urafiki na wewe bila kujua kitovu cha kwenu.
Fiki, kiukweli ni stori ndefu.
Na mbona uliamua kumtoroka babu yako?
Munira, mimi sitawaficha chochote. Ile kiukweli babu yangu alikuwa ni mshirikina sana kupindukia. Na
Hivi wazazi wako wako wapi?
yaani mimi kila nilipokuwa nikimuuliza babu kuhusu wazazi wangu, alikuwa wa mkali kabisa yani sikuwahi elewa chochote hadi hapo nilipofikia.
Mizimu ya Babu.
Twendeni jamani.
Sawa mjomba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Utokako mwazima nyote?
Nzuri.
Ndiyo.
Antiwa?
Ah, aisee, kuna mikasa nitokea hivi hata nikupumzika sina.
Oh.
Lakini unaweza kuweka bagi hapo ndani kule bagi.
Ah, asante.
Aha, karibu. Haya, za utokako huko?
Ah, ni nzuri mjomba, si hapa nao.
Hapa tujambo, wazima, twashukuru.
Sema tu anti yako akawa anajipumzisha, hayuko sawa kidogo, lakini tutashukuru Mungu.
Oh. Vipi wakina Fiki na Mnira kwa?
Hivi leo ni siku ya nne hawapatikani, sijui walipo. Tumewatafuta, nimeenda polisi, lakini hakujulikani venye kuko mpaka saa hii. Nimeenda mochari zote hospitali, hawapatikani. Leo wana siku ya nne sasa. Hapa wenyewe hatuko sawa.
Oh. Na ulijaribu kwenda kwa marafiki zake labda?
Marafiki zake bado sijaenda hapo, bado sijafikiria, lakini umenipatia wazo zuri. Ehe, hata ninazo namba za rafiki yake mmoja.
Oh.
Basi wacha hata nimpigie simu rafiki yake, lakini mi naona bora tukienda huko tukiwapigia simu tukazidi kupoteza muda.
Oh, sawa. Umeona kina Mnira na Fiki? Umeona kina Mnira na Fiki?
We dada vipi wewe? Ukuja tayari hueleweki. Sijui Munira sijui Fiki kueleweki. Sasa wenzangu mamuelewa.
Sasa mshangaa mimi. Yaani hujakuja hapo usalimie, alafu unakuja tayari unauliza uliza. Wewe vipi? Huyu demu vipi huyu?
Vipi wewe? Ah.
Ah. Yaani amekuja badala salimie, hata anakuja tayari anasema umemwona Munira na Fiki. Huyu wa wapi huyu?
Poleni basi ndugu zangu, nilikuwa nafaa nianze na salamu, lakini katika la kuchanganyikiwa ndo kaja katika hali hii. Lakini hata ilikuwa nije na mjombangu, lakini ampata simu ya ghafla, amemregea shangazi.
Jamani, msameheni pia huyo binadamu kukosea, lakini pia sisi hatujawaona.
Sawa, tumekusamehe.
Sawa, lakini siku nyingine ukija uanze na salamu. Sawa.
Sawa, naomba msamaha.
Haya.
Hapo.
Almasi, Fiki, kiukweli naonea sana huruma ndugu zangu. Msafara umekuwa mrefu, tusijue tunakoenda wala tujue tulikotoka. Alafu isitoshe mimi ndo mtoto wake peke yake hapa. Ila nilikuwa na wazo,
Wazo gani Munira?
japokuwa ni gumu, ila naomba mnikubalie. Kaka, nimejitolea kutoa uhai wangu ili nyinyi wengine mpate njia ya kurudi nyumbani.
Utasemaje?
Mimi ndo sijasikia vizuri ama
Hivi hivi una akili kweli wewe?
yuko sawa kweli Ufiki?
Kaka, ni bora tu mimi nife kuliko sote watatu tupotelee katika msitu na mama sijui tulipo.
Hivi wewe ukijiua hapa alafu mimi nitaenda kueleza nini nyumbani kule?
Ni bora mama baki na mtoto mmoja kuliko sote wawili tusijulikane tulipo. La muhimu ni nyinyi mwe kitu kimoja, msitengane.
Usifanye hivyo Munira. Najua hii yote imetokea ni kwa sababu yangu tu, lakini pia sikufanya kwa kupenda. Tulikuwa tumejipangia twende kule tukaangalia yale mazingira, kisha tukawaambia na wenzetu tupange siku tukatembee, lakini sasa sina budi sai. Tafadhali nakuomba tuweni wavumilivu, tutafaulu tu kutoka katika huu msitu. Munira dadangu, kakangu Fiki, nawaomba tafadhalini, ongea basi hata na dadako, angalau atakusikiza. Tafadhali
Mimi siwezi endelea na hii safari, nimechoka. Naomba tu mnikubalie ombi langu.
Fiki, ongea naye,
Kaka, naomba nikubalie,
usifanye hivyo.
siwezi kuendelea na hii safari. Ni bora tu mzimu wangu asaidie kurudi nyumbani. Kaka, Almasi, naomba mnikubalie.
Hivi sasa nikaambia nini mama?
Kaka, nimechoka,
Munira, usifanye hivyo,
na kama mtanisikia basi nitajitoa mwenyewe uhai.
Usifanye hivyo dadangu. Unajua venye nakupenda. Na mama pia venye anatupenda, usifanye hivyo dada.
Ni bora tu nife.
mwonee huruma basi hata Fiki atajieleza nini kwa mama?
Ni bora mama akabaki na mtoto mmoja kuliko sote watatu tusijulikane tulipo. Kaka, nikubalie. Almasi,